Nini ambacho kinapelekea hili fukuzafukuza ya makocha kwenye ligi yetu na inatoa taswira gani? Nikianza na Karimu alafu utakuja utaniambia Christina Mwagala. Makocha 12
Mimi jibu langu ni moja tu. Msingi wa hilo jambo ni ushindani mkubwa ulioko kwenye ligi. Hakuna kitu kingine. Sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania si mashabiki wa watu kupoteza ajira.
Kabisa.
Hatushabiki, hatushawishi wala hatufanyi chochote kwamba watu wapoteze ajira zao. Lakini ushindani uliopo kwenye ligi ndio unaozalisha hilo jambo. Hakuna timu ambayo inaweza kuendelea kusalia na kocha wakati haipati matokeo.
Coaches are hired to be fired.
Thank you so much.
Umenikumbusha pia rafiki yangu mmoja anaitwa Goran Poknovic ambaye alikuwa Tabora.
Alikuwa Tabora.
Sasa kwa kwenu.
Akaenda Pamba. Yes, amekaa muda mrefu sana.
Alikaa Tabora akaenda Pamba akamfungisha virago, na utakumbuka pia kocha ambaye alikuwa Pamba, kuna mahali alikuwa naye akafungishwa virago ndo akaenda Pamba.
Yes.
Namzungumzia Freddy Felix Minziro ambaye alikuwa na Tanzania Prisons.
Minziro. Yes.
Kama utakumbuka. We Christina, unadhani hii inachagizwa na nini? Jina lako linafanana na aliyekuwa bosi wetu ambaye bosi wetu pia mpaka sasa, Christina Oscar Koroso.
Ujue hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza kazi na hakuna timu ambayo inatamani kuwa inapoteza mechi kila wakati, kwa sababu sisi Tabora malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Sasa kama sio kuchukua ubingwa basi at least katika zile nafasi 4 za juu, mojawapo hiyo ya kwetu, unaelewa? Sasa sisi tayari tumeshaweka hayo malengo na unakuta umetumia gharama kubwa. Mathalan Tabora sisi tumetumia bilioni 2 kufanya usajili. Sasa unatumia bilioni 2 kufanya usajili kwa madhumuni ya kuona kwamba unataka kuleta ushindani mkubwa katika vile vilabu 16 ambavyo unakutana navyo, lakini pia kuyafikia malengo. Ujue sisi hatutaki kucheza ligi kila siku tunasema tuna avoid kushuka ama tunataka tumalize nafasi ya 10, sio nafasi ya 9, au kwamba tu tuzidi tu kuongeza idadi ya timu ambazo zinazoshiriki ligi kuu. Sisi tunataka tushiriki ligi ambayo pia tunahitaji siku moja Boimanda anasema kabisa kwamba leo ninatoa certificate kwa Tabora United, imekwenda kushiriki mataifa, haikwenda kuzurura. Imekwenda kushiriki mataifa, imerudi na imefika katika hatua kubwa zaidi. Unaelewa?
Kwa unawasema wenzio
Mimi siwasemi, si wamejaribu.
wameenda kuzurura,
Wamejaribu, ushaelewa? Kwa hiyo na kwa sababu sisi Tabora nikiangalia sisi huo uwezo wote, sisi tukisema leo hii tunamaliza nafasi ya 4 kwenda kushiriki kimataifa kombe la shirikisho, au tunamaliza nafasi ya 2 au ya kwanza kwenda kushiriki klabu bingwa, Tabora sisi hiyo hali tunaiweza.
wazururaji. Mnajiona mkimaliza nafasi ya kwanza msimu huu
Msimu huu bado nafasi tunayo.
na
Yani bado nafasi tunayo, kwa maana bado mechi 15 tuna pointi 25.